Wa fujo na makabiliano kati ya waandamanaji na polisi. Maandamano hayo yaliyoanza na shinikizo za kutaka serikali kubatilisha mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 yalishuhudia maelfu ya vijana wakijitokeza barabarani kwa amani. Lakini kama Brenda Wanga anavyoarifu, sura ya maandamano na waandamanaji imekuwa ikigeuka na kuingiliwa na majambazi na wahuni.
Kwenye jiji hili kuu, kundi la watu wanakabiliana na maafisa wa polisi. Polisi wanapowatawanya, nao wanarejesha majibu kwao kwa vitoa machozi na hata mawe. Kwenye barabara kuu ya kuingia Nairobi, hali ni kama hii. Majibizano ya kimatendo kati ya polisi na mamia ya vijana waliotaka kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Hawa wakiwa baadhi ya watu waliojitokeza kwa maandamano ya Jumanne ya tatu hapa Nairobi. Lakini tofauti na maandamano ya Jumanne ya kwanza na ya pili, kulikuwa na tofauti kubwa katika muonekano wa waliojitokeza kuandamana na hata maafisa wa usalama walioshika doria, athari za tofauti hizi zikiwa dhahiri.
I came out of my house, coming here, knowing I'm coming to protest like my fellow youth who are protesting. Now things have turned. Ask me why.
Why?
The goons have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phones, and we are here to deal with them.
Okay.
Deal with them first, then we'll continue with our protest later.
So kufika hapa wale criminals venye Ruto alikuwa anawaita, tunawapata pale kama wanavunja hiyo the flames, hii Chicken Inn. So wamevunja wakaingia.
Maandamano haya yalipoanza katikati ya mwezi jana, yalikuwa na sura ya vijana wadogo wa Gen-Z. Vijana hawa wakipanga maandamano yao mtandaoni na wakijitokeza kwa wingi wakiwa wamevalia kwa muundo fulani na malengo yao yakiwa wazi. Pia walikuwa wazi kujieleza walichokitaka. Vijana hawa wa Gen-Z walikuwa wakiendeleza wito wa kutoharibu mali wala kutumia vurugu. Maandamano yao yakiwa yamepangika pia na sehemu za kutafuta matibabu na huduma za kisheria. Hata hivyo, hali hii imeonekana kubadilika pakubwa kila siku zinavyosonga. Vijana hawa wa sasa hata wakionekana kuwa wamejihami. Tume ya kutetea haki za kibinadamu ya KNCHR ikielezea wasiwasi kuhusu kubadili kwa sura ya wanaoandama.
The protests were infiltrated by people other than those who had intended to protest, as indicated. We also noted that demographics had changed. It was not the same homogeneous group that had protested on Tuesday and Thursday of last week. We noticed that there were more people, probably from other sectors, that had joined in the protest. And the protest therefore turned violent.
Waandamanaji wa mitandaoni wakidai kuwa maandamano yao yaliyokuwa na nia njema sasa yameingiliwa na majambazi, wakiilaumu serikali kwa kushindwa kudhibiti hali hii. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Maandamano.